Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, nipende kukaribisheni kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala katika kuyajua na kuyaona na kuziona faida za majina yake Allah azza wa jalla. Ndugu zanguni, leo nakuletea tena jina la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, jina ambalo lina manfaa makubwa, lina uweza wake subhana azza wa jalla aliwekeza katika jina lake hili. Ikhwani, ndugu yangu, kabla sijaanza kukuletea faida ya hii jina la Allah tabaraka wa taala, kwanza nikwambie jambo moja. Hapo chini ya video yako hapo kuna maandishi mekundu hayo, yabonyeze mara moja, yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze tena. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa kabisa, ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala itakuwa inakufikishia mambo mazuri. Na kwa kufanya hivyo pia wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na kila taarifa njema na nzuri ya Allah, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuipata. Ikhwani, ndugu zangu, nakusudia kukuletea jina la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala linaloitwa Al-Hasib. Al-Hasibu fi qaimatul asmaullah al-husna, katika ule utaratibu mrorongo wa majina ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala utalipata ni jina la 41. Sasa likiwa ni jina la 41 biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah leo naenda kukuletea nini mazito yaliyopo ndani mwake. Na hii tunaifanya hivi kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekwisha sema na ameshakwisha ahidi kwamba baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim, anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anayo majina mazuri, basi kwa majina hayo mazuri muombeni subhana, wallahi atakufanyieni sahali na atakuongozeni katika maisha yenu ya hapa duniani na kesho akhera kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, leo nakuletea faida khawasi za jina la Mwenyezi Mungu Al-Hasibu, kama jinsi nilivyopata kumnukuu mwanachuoni mkubwa kabisa huyu anaitwa Sheikh Muhammad bin Ali Al-Bawni qaddasallahu ruha, ambaye almutawafia, aliyefariki au aliondoka katika uso wa dunia huu mwaka wa 622. Yeye amepata kuyaeleza mazuri, na inshallah na yeye Mwenyezi Mungu amfikishie sadaka yake aliyotuachia kwa uandishi wake, lakini pia na wewe pia nufaika kwa hiki ambacho waja wema walichokiacha katika ardhi hii. Tunasema miongoni mwa fawaid ismullah al-Hasib, miongoni mwa faida za jina la Mwenyezi Mungu Al-Hasib, tunasema liraddi al-a'dai idha kana laka aduu, ni kwa ajili ya kuweza kumrejesha adui kama utakuwa na maadui. Kwa wale wenye kuwa na maadui, maadui wanakusumbua, maadui wamekuzonga, maadui wamekuwa kila pande, mpaka imefikia maadui wanaugua maradhi ya wewe. Hivi unajua kwamba kuna adui anaugua maradhi ya wewe? Yani ni maradhi ambayo kwamba yeye akikuona anaugua, yeye akikuona anapata shida, anapata tabu, anadhikika kwa hasadi na kijicho alichokuwa nacho. Kwa huyu anaugua maradhi ya wewe. Sasa hapa mwanachuoni anasema kama utakuwa na maadui wamekusonga sana katika maisha yako, anasema watalauta hadha lismi, na ukaanza kulisoma jina hili au kumwita Mwenyezi Mungu kwa jina hili, ukasema ya Hasibu, ya Hasibu, ya Hasibu, ya Hasibu. Kisha baada ya kuwa umemwita Mwenyezi Mungu kwa idadi maalum, kisha wakatabta hadha alismi wa mahauta bimai, kwamba ukaliandika hili jina Ukaliandika ya Hasibu, ya Hasibu, ya Hasibu, jina la Mwenyezi Mungu hili kumbuka. Lakini pia baada ya hapo ukalifuta kwa maji. Baada ya kufuta yale maji, tunasema ukayakoga yale maji. Baada ya kuyakoga yale maji, watawajjahta ila aduwik fa inna Allaha tabaraka wa taala yakfika sharrahu, kwamba kisha baada ya kuwa umeshakushakoga sasa ukaelekea au ukaondoka kwenda kukutana na huyo adui yako, huyo ambaye unamhofu, au ukaondoka ukapita sehemu ambapo unapozihofu, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakukinga na shari za adui zako, atakuondoshea mabalaa ya maadui zako. Sasa wapo watu, na hapa nichukue nukta hii na fursa hii kulisemea, wapo watu wana haki zao. Siwezi kulisemea moja kwa moja kwamba wamedhulumiwa, lakini yeye mtu binafsi anajijua nafsi yake. Na mimi niseme, iwapo kama wewe nafsi yako inasema kabisa kwamba wewe ndugu yako labda kafungwa kwa sababu tu labda unahisi kaonewa, unahisi kaonewa. Sasa unataka Mwenyezi Mungu akupe kheri na fanaka tele, ndugu yako aweze kuachiliwa, haki iweze kuonekana, basi tumia utaratibu huu, wallahi utakuja kuona mafanikio kwa kadari yake Allah Tabaraka wa Taala. Au unafukuzwa pahala, unafukuzwa kazi, unataka kutumbuliwa, sijui ndo kwamba unataka kutumbuliwa, lakini lile kosa sio la kwako wewe wala hujalifanya wewe, walilolifanya ni wengine, lakini na wewe umeingia katika mkumbo huo. Sasa unataka kuokoka katika shari hiyo, tumia jina hili, wallahi utakuja kuona mafanikio kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Lakini pia tunasema waman ghasalahu fi shidda najahu Allahu minha. Tunasema kwamba mtu atakayeliandika jina hili pia kwa midadan tahira, kwa wino uliokuwa msafi, kisha akalifuta lile jina aliloliandika katika sahnu, katika sahani jeupe safi kabisa, yani lililokuwa safi, akaandika ndani ya sahani mathalan, kisha akalimwagia maji yale maandishi yakawa yameweza kufutika. Sasa yale maji, anasema mtu huyo akayakoga maji yale, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kama ameyakoga maji hayo kwa akiwa na shida nzito kabisa imemkabili, kuna mtihani mkubwa kabisa unaweza kuja kutokea mbele yake, na anaona kwamba hapa sina tena, sina option nyingine ya kuweza kuepukana na tatizo hili, ukakoga maji yake, basi wallahi Mwenyezi Mungu atakuokoa kutokana na tatizo hilo linalokusumbua. Lakini pia tunasema miongoni mwa faida la jina lake Mwenyezi Mungu, anasema waman akthara bidhikrihi yuqda hajatahu wa yudhifu ilayhi aljalil, kwamba mtu ambaye atakayezidisha kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, basi mtu huyu matatizo yake yatajibiwa, shida zake zitajibiwa, kwa sababu tu wewe uradi wako umeufanya ni jina hili la Mwenyezi Mungu Tabaraka Azza wa Jalla, ukimwita ya Hasib, ya Hasib, ya Hasib. Kwa kuwa tu hivyo basi wewe haja zako zitakuwa zinakidhiwa bila hata kujua, yani hata kupata tabu wala shida ya aina yoyote kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akawa na siri kubwa kabisa aliposema katika maneno yake matukufu akisema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Mwenyezi Mungu si muongo wala hajatuongopea. Wallahi tallahi, majina ya Mwenyezi Mungu yana kabuli na yana majibu mazito ya haraka mno, tofauti na jinsi unavyofikiria. Kwa hiyo pia tunasema kwamba kwa hiyo mtu huyu ataweza kukidhiwa haja zake, lakini pia katika hali za namna hiyo aongezee jina lingine la Mwenyezi Mungu linaloitwa Aljalilu. Kwa hiyo utakuwa unasema ya Hasibu ya Jalilu, ya Hasibu ya Jalilu, ya Hasibu ya Jalilu. Kwa kufanya utaratibu huu utaweza kukidhi matatizo mbalimbali ambayo yanakusumbua kwa uwezo wake Subhanahu wa Subhana. Anasema fa inna Allah yarfa'u qadrahu baina alkhalaiqi. Ukifanya hivyo ya Hasibu ya Jalilu, ya Hasibu ya Jalilu, asema hakika Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atainua daraja yako, kadari yako, yani ile daraja yako mbele ya viumbe wa Allah Tabaraka wa Taala. Utakuwa unaonekana ni mkubwa sana mbele ya watu, katika macho ya watu, lakini wewe mwenyewe ukijitazama unajiona ni mnyonge kabisa yani, ila watu wanavyokuchukulia wanakuchukulia kwa taadhima kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuinua katika hali za namna hiyo.
Lakini pia inasemwa wa idha akthara min dhikrihi, mtu atakapofanya wingi sana wa kulitaja jina hili la Mwenyezi Mungu Al-Hasibu, kana mukaffa almaunata wa muqda haja mujaba da'wa la yasalu Allah shay'an illa a'tahu iyyahu. Tunasema mtu ambaye atakayedumu kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala linaloitwa Al-Hasibu, basi mtu huyu Mwenyezi Mungu atakuwa anamtosheleza katika matumizi yake. Yani matumizi yako ya kila siku nzima, yani kwamba labda chakula ndani, mahitaji ya watoto, mashule na kadhalika, unawaza sijui school fees naipata wapi, Mwenyezi Mungu atakutosheleza kwa sababu tu wewe upo katika hali za namna hiyo. Lakini pia wewe automatical kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Al-Hasibu, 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 automatically Mwenyezi Mungu atakupa kabuli mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. Hutopata kuomba kujiombea dua yoyote ile na ikaweza kurudi, hautopata kumwombea mtu dua yoyote, lazima mtu yule ataweza kujibiwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Anasema la yasalullah shay'an illa a'tahu iyyahu, hutomuomba Mwenyezi Mungu chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu atakupa. Lianna fihi isharatun ila al-ismi al-a'zam, kwa sababu ndani ya jina hili la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala linaloitwa Al-Hasib kuna ishara tosha kabisa inayoelekeza kwamba ndani yake kuna siri ya jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunasema waman khafa ala aqibata bihasiba wa akthara min dhikrihi najahu Allahu mimma yakhafu wa yahdharu bibarakatihi. Nasema mtu ambaye atakayekuwa akihofu, ana hofu nyingi sana, na woga, mimi sijui majambo yangu yatakuwaje, sijui ile kesi yangu itaishia wapi, sijui mama mwenye nyumba atakuja kunifukuza hapa nyumbani, atanipa notes, mimi nitaenda kuishi wapi na watoto na kadhalika, hali za namna hiyo. Yani kitu unakuwa na kihofu, sijui mimi bosi wangu atanifukuza kazi, maanake kumetokea tatizo fulani na tatizo fulani, sijui na mimi nitakuwemo, Mwenyezi Mungu nisaidie, ninusuru niweze kuepukana na hili janga. Lakini wewe ukawa katika majanga hayo na matatizo hayo umejielekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwita ya Hasibu, ya Hasibu, ya Hasibu, ya Hasibu. Basi anasema jambo hilo utaweza kunufaika nalo na utaweza kuondokana na tatizo hilo na utaweza kuondoka na kila yale yote unaotahadhari kwayo, Mwenyezi Mungu atakuepusha kwa baraka ya jina hili linaloitwa Al-Hasibu. Lakini pia anasema waman dhakara hadha al-ismi, mtu atakayetaja jina hili bisirri ad-dakhili fi sa'ati al-ula min yawm al-jum'a thumma katabahu wa ghasalahu wa huwa dhakirun al-ismi bi'adadihi fa innahu la yaqau alayhi basaru ahad illa ahabbahu a'tahu wa mala ilayhi al-qulub. Mwanachuoni huyu anasema kwa mtu ambaye atakayeweza kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mtu ambaye atakayelitaja jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa ndani kabisa, yani moyo wake unasema kabisa, mimi leo namtaja Mwenyezi Mungu kwa jina lake Al-Hasibu, ukawa na imanan sadiqan wa yaqina, ukawa na imani ya kweli kabisa na yaqini ndani yako ya moyo wako inakwambia hivyo, ukawa unamtaja Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo kwa kumtaja ya Hasibu, ya Hasibu, tena katika saatul ula min yaumi aljumaa, saa ya kwanza kabisa, saa moja ya kwanza katika siku ya Ijumaa, ukafanya utaratibu huo. Kama una shida sasa unataka uondoshee, kisha baada ya kulitaja jina hilo la Mwenyezi Mungu tunasema thumma katabahu wa ghasalahu, kisha baada ya hapo ukaanza kuliandika lile jina ya Hasibu au Alhasibu, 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 kisha ukalifuta na maji, kisha ukakoga yale maji yake. Wa huwa dhakirun, lakini wakati huu unayakoga yale maji unamtaja Mwenyezi Mungu Alhasibu, unajimwagia, unajifuta Alhasibu, yani mpaka unakuja kumaliza kukoga. Tunasema Biadadi, lakini ukitaja kwa idadi ya jina hilo tunasema fa innahu la yaqau alayhi basaru illa ahabba, kwamba mtu huyu hatoweza kutazamwa na jicho la mtu isipokuwa huyu mtu atakayemtazama yule atakapokutazama atatokea tu mashallah kukupenda, yani mashallah, afadhali hata hivyo umekuja, ndugu yangu, yani yule kaka mzuri, yule dada mzuri, yani hivyo, yani mioyo ya watu inakupapatikia. Na utakapotaka haja kwa mtu yoyote, ukaomba kitu, ukawa na shida na kitu, ukawa na shida na jambo, yani mtu automatically anakupa bila hata kufikiria kwamba hata yeye mwenyewe hana. Hivyo yani inakuwa hali za namna hiyo. Lakini wamala ilaihi alqulubu, mioyo ya watu itakuwa inaangukia kwako tu, yani ikikuona tu fulani afadhali umekuja, yani mapenzi na mahaba, yani kwako kila mtu anakupenda, kila anayekuona anakupenda katika hali za namna hiyo. Hii ni siri ya maneno ya Mwenyezi Mungu, ya majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ni jina linaloitwa Al-Hasibu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa majina yake. Wewe unasubiri nini ndugu yangu? Subhanallah, ya salam. Mwite Mwenyezi Mungu kuanzia leo Al-Hasib, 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 oh ya Hasib, ya Hasib, ya Hasib na kadhalika. Lakini tunasema wafihi maana al-uluwu wal-haiba, tunasema ndani ya jina hili Al-Hasibu kuna utukufu, yani mtu kupanda juu, yani mambo yako kuwa juu, hadhi yako kuwa juu, muonekano wako kuwa juu, wal-anzi ukawa ni mtukufu, wal-azma na ukubwa wa jaha, na muonekano wako ukawa ni mzuri kabisa mbele ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa ya kuwa umeshamtaja Mwenyezi Mungu kwa jina hilo, kwa idadi zake maalum, basi inshallah na kuachia na dua yake, utamalizia kuinulia mikono kumuomba subhanahu wa subhana. Nayo dua yenyewe utasema hivi, ambao ni dua ya jina la Mwenyezi Mungu Al-Hasibu. Kwa hiyo utaomba kwa kuinua mikono, unasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma antal hasibu al-kafi al-kafi likulli dharrati minal mawjudat akhrajtaha min al-adami ila al-wujud وحفظت قوة الوجودها في كل حال من المتضادات فكفيتها في كل حال بقوة بسائط الرحمانية وكفيتها في حال القيد بالتراكيب التأليفية الكونية. أسألك اللهم بكفايتك وصنع التراكيب ظاهرة السبعة أن تكفيني شر من يؤذيني أو من يريدني بسوء أو يحاولني بشره. اللهم حفظني في حصن كفايتك وحفظك، واجعلني بحسن التوفيق للقرب منك أهلا ساكنا في حظائر قدسك من الرقيق الأعلى يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kwa dua hii biidhnillahi tabaraka wa taala, wallahi utaona makubwa na matukufu yake subhanahu wa taala. Kwa hiyo waman talahu yassarahu Allahu lahu rizqu, yassarahu Allahu lahu rizqa wa hafadhahu min kulli su'i wa khala'a alayhi khal'u alwilaya, kwamba mtu ambaye atakayeweza kufanya dua hii na jina hili, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia riziki yako nyepesi sana, maisha yako yatakuwa ni mepesi sana, mambo yatanyooka, ahadi zitakamilika, mipango yako itakuwa, kazi zako zitafanyika vizuri, biashara zako zitanunulika, na kila unachokikusudia basi Mwenyezi Mungu anakifanya kana kwamba mlikuwa mmeahidiana na Allah tabaraka wa taala. Inshallah ndugu yangu, Mimi nipende kuishia katika faida hii ya jina hili la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala linaloitwa Al-Hasib. Lakini nikuombe kabla hujaondoka, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu hayo ya bonyeze mara moja, yameandikwa subscribe, ya bonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa ni mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa, ili kuendelea kupata faida nyingi. Na unapofanya hivyo pia wewe utakuwa ni wa kwanza kupokea majambo mazuri yanayoendelea katika TV yetu hii. Inshallah, ni mimi wako ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, nikuage kwa kukwambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.